Nchini wameripotiwa kupoteza sehemu ya mazao yao kutokana na uhifadhi duni ambao umekuwa ukisababisha mazao hayo kushambuliwa na wadudu waharibifu wakiwemo dumizi, fukusi na panya. Kufuatia hali hiyo, kampuni ya A to Z Textile Mills imebuni teknolojia mpya ya uhifadhi wa mazao kwa kutumia mfuko aina ya AgroZ ambayo huua wadudu bila ya kutumia viuatilifu viwandani ambavyo ni sumu. Praxeda Mtani kutoka Morogoro na taarifa kamili.
Kampuni ya A to Z Textile Mills kwa kushirikiana na chama cha wanafunzi wahitimu cha kilimo TGFA kimetoa mafunzo kwa baadhi ya wakulima mkoani Morogoro juu ya matumizi ya teknolojia mpya ya uhifadhi wa mazao isiyotumia viuatilifu vya viwandani. Nje ya mafunzo hayo, meneja masoko wa kampuni hiyo Julius Nyabicha akafafanua juu ya tafiti zilizofanywa kuhusu teknolojia hiyo.
20 za mahindi mule ndani tukaweka dumuzi au skania 150. Baada ya miezi mitatu ya kuhifadhi katika mfuko wa kawaida, tulipofungua ule mfuko ni kwamba hakukuwa na mahindi tena, kulikuwa na chini ya kilo 1 ya unga, na mule ndani kulikuwa na zaidi ya dumuzi 2000. Kwa hivyo ina maana kwamba wale dumuzi wanazaa kwa kasi sana, wanakuwa kwa kasi sana na wanakuwa wengi kwa kasi sana. Chini ya miezi mitatu wameongezeka kutoka 150 hadi zaidi ya 2000. Na yale mahindi ambayo yalikuwa ni kilo 20 hayamo tena baada ya miezi mitatu, utapata tu unga wa chini ya kilo 1. Kwa hivyo ina maana kwamba tusipowazuia na kuwadhibiti hawa wadudu kama dumuzi, bila shaka mkulima hatakuwa na nafaka baada ya kuhifadhi.
Mwenyekiti wa TGFA Stefano Kingazi naye akaeleza manufaa ya teknolojia za uhifadhi wa mazao.
Itamsaidia mkulima kutouza mahindi yake ama nafaka yake kwa haraka kwa sababu hana uwezo wa kuhifadhi. Kwa hiyo atauza kwa sababu ili kufidia shida zake za haraka za hela, lakini ataweza kuhifadhi ili kuja kuuza wakati bei ambapo itakuwa imepanda. Kwa hiyo hapa tutakuwa tumemuongezea mkulima kipato. Lakini cha pili, itatusaidia pia kuzalisha bidhaa kama unga wa dona. Watu wengi sasa hivi wanashauriwa kutumia dona, hasa kuna wagonjwa wa magonjwa sugu haya kama kisukari, wanashauriwa kutumia dona. Sasa dona la mahindi ambayo yamewekwa dawa ni hatari, lakini kwa kutumia mahindi ambayo yamewekwa kwenye mifuko ya AgroZ bag bila kuwekwa dawa, itakuwa tunahamasisha kuzalisha dona salama.
Kwa upande wao wakulima nao wakaelezea jinsi watakavyonufaika na teknolojia hiyo.
Kwanza nimenufaika sana sana na tuseme hii semina, kwanza kwenye kuhifadhi mazao yangu, na pili pia naona tutakuwa tunalima kilimo ambacho kina ubora zaidi na tutahifadhi naona kwa muda mrefu, kwa sababu siku za nyuma tulikuwa tunahifadhi lakini hatuwezi kuhifadhi mazao yetu kwa mwaka mzima pasipo kuharibika.
Nimeona ni faida kubwa ya kuhifadhi ya mkulima kuwa kule tunakolima kwamba tukinunua hii mifuko tukahifadhi mahindi itatusaidia. Moja, itatusaidia kwa ajili ya lishe ya watoto wetu, kwa sababu yale mahindi tunayohifadhi huwa tunaweka dawa ambazo zenye athari na watoto kwa ajili ya magonjwa, alafu tunakwenda kuisaga dona. Dona unaposaga dona watoto wetu wanaathirika, wakati mwingine wanapata utapiamlo.
Praxeda Mtani, TBC, Morogoro.